Ya Usi. Maana yake Ayubu alikuwa ni mtu ambaye tajiri sana hapo awali. Alikuwa ni mtu tajiri mno. Na maana huyu mtu alionja nini? Alionja mema. Na mwanadamu mwenyewe alichagua mema na mabaya. Kwa hiyo Ayubu naye ilitakiwa apitie pia na mabaya. Sio kwamba Mungu alipenda ampitishe, lakini kanuni yake ndiyo inaelekeza hivyo. Mtu kwa sababu amechagua hivyo, lazima apitie hayo kwanza, ili awe kitu ambacho kilichokuwa thabiti. Mungu sio wa kigeugeu. Yeye si mwanadamu hata ageuke. Na ndio maana aliposema ya kwamba hakika kama utakuwa unafanya hivi utakufa, akaenda kufa. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, ili tufike hatua ya kutambua ya kwamba Mungu anatuwazia mema. Tatizo aliko kwa Mungu, wala tatizo aliko kwa shetani. Tatizo lipo kwetu sisi, kwa vile ambavyo tunavyoona, kwa vile ambavyo tunavyoamini, kwa vile ambavyo tunavyoenenda, kwa vile ambavyo tunavyotembea. Shetani siku zote ni baba wa uongo, lakini unaweza kukataa uongo, nafasi unayo. Unaweza kukataa ubatili, nafasi unayo. Unaweza kuchagua mema, nafasi unayo. Unaweza kustahimili, nafasi unayo. Ngoja nikwambie, wewe ambaye unayoona kawaida kusengenya watu wenzako, Mungu akusaidie. Mungu afanyeje? Mimi ninakuombea ubadilike, ila pole kama utaendelea kufanya hivyo. Ngoja nikwambie, wewe ambaye unayetazama kama wana wa Israeli walivyomtazama Musa, na wewe unatazama hivyo kwamba huyu ni Musa, huyu ni Musa, huyu ni Musa. Musa, kwa nini umetuleta huko jangwani ili tuteseke? Unalalamika mbele ya Musa, unalalamika mbele ya mchungaji wako, unalalamika mbele ya madhabahu hii, kana ya kwamba ndio ambayo imekuletea matatizo. Ngoja nikwambie, unataka Mungu ashuke kama yeye ili aje akwambie mimi ni Mungu, si ndio? Ukitaka ashuke atashuka, lakini atakaposhuka utasimama? Hautaweza kusimama. Hebu tujaribu kuwatia moyo wale wanaotuongoza. Usiwe kwazo kwa kiongozi wowote hapa kanisani. Usiwe kwazo kusababisha matatizo, kusababisha migongano. Ngoja nikwambie kwamba kama kuna matabaka ambayo yaliyoweka kwa jina la Yesu aliye hai, yang'oke kwa damu ya mwanakondoo. Kanisa halitakiwi kuwa na matabaka. Kanisa halitakiwi kuwa na tabaka, kwa sababu sisi ni viungo vya nani? Vya Yesu Kristo. Sasa nataka nikutie moyo wewe ambaye unayesumbuliwa na magonjwa, unayesumbuliwa na mateso, unasumbuliwa kwamba uelewi, unasumbuliwa kwamba una matatizo, una shida mbalimbali uliokuwa nayo. Hebu jaribu kugeuza fikra zako. Tazama toka mwanzo ulikotoka, halafu tazama unakoelekea. Angalia vizuri njia yako. Je, unatembea katika njia nyembamba au unakwenda katika njia iliyopana, Pana ni nzuri kabisa kusengenya wenzako wakiwa wananung'unika, unaona raha tena, unasema ya kwamba nimewakomesha. Kumsema mtumishi wa Bwana unaona raha. Nataka nikwambie ya kwamba hiyo ni njia pana, hiyo ni njia pana. Sisemi ya kwamba hujaokoka, umeokoka, lakini nataka kiwango chako cha imani kiweze kuongezeka, kiwango chako cha imani kiweze kuongezeka. Maana yake lazima uamue wewe kama wewe, ubadilishe mtazamo wako. Kama ulikuwa na mtazamo hasi, sasa uwe na mtazamo chanya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama ulikuwa na mtazamo mfu, ukafufuke leo. Kama ulikuwa na mtazamo mfu, ufufuke leo kwa damu ya Mwana-Kondoo aliye hai. Sikia, iko sababu inayosababisha ili sisi tuishi, sio hivi